Taarifa iliyotolewa na wanaharakati wanaoelekea Gaza kwa kupitia ule mpango wa Flotilla Sumud, wanasema kuwa moja ya boti yao imeshambuliwa na droni ya Israeli wakiwa katika fukwe za Tunisia. Mamlaka ya Tunisia inakanusha tukio hilo, inasema kuwa kulikuwa na mlipuko ambao huenda ulisababishwa na life jacket zilizo katika boti hizo, lakini si kuwa drone. Licha ya kuwa kuna video ambazo zimeonyesha kuwa wakati wa shambulizi kuna rekodi zilikuwa zinarekodiwa na ilionekana kuwa lilikuwa ni shambulizi la droni. Amani iwe nawe popote ulipo. Assalamu alaikum, peace be upon you. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila leo. Baada ya muda kidogo kupotea, kutokuwa na wewe hapa kuzungumza, nadhani nimepotea kidogo. Sasa majukumu yalikuwa yamenishika hapa na pale, na nimerejea. Tuendelee hadithi zetu na simulizi zetu na mazungumzo ya kila mara ambayo huwa tunaongea hapa. Kuna mtu atakuja kucomment kuwa hapendi kile ninachokiongea, lakini ajabu kuwa kila posti tutayoiweka kupitia hapa Rahby Digital yeye ataitazama na kuifuatilia. Sasa kati yake yeye na sisi, sijui nani anatakiwa kumpisha mwenzake, lakini kuna kauli ambayo inasema kuwa binadamu, asili ya binadamu hushughulishwa na kile akipendacho. Kwa hiyo kama peji hii inamshughulisha sana kuwa hapa, basi ndio kitu anachokipenda. Lakini kuna ile tu ubinadamu wa kutaka kuonyesha kuwa najua sana, sijui sana, au wewe hujui au mimi, ni ile ubinadamu. Tuache hayo, lakini mimi nafurahia tu kuwa njooni mtazame na mfuatilie, kwa sababu hata ukiweka comment yoyote muhimu umeshatazama. Jamani, kuna huu msafara ambao niliueleza katika mazungumzo yangu hapo nyuma wiki jana, ambao kiasili msafara huu ulianzia kule nchini Hispania, Barcelona. Na msafara huu ulikuwa awali ukitajwa kuwa ungekuwa na meli 40 ambazo zingetoka kuelekea Gaza, katika lengo ambalo lilikuwa limepangwa na wanaharakati mbalimbali dunia, wasomi, wanasiasa, watu maarufu, lakini watu wa kawaida pia, mabaharia na watu wengine ambao walikuwa wamejikusanya kutoka takriban nchi 44 duniani wakiungana katika boti ambazo zinatajwa kuwa zaidi ya 40 ambazo zitaelekea Gaza, huku wakiwa wamebeba kitu ambacho wanasema kuwa ni misaada halisi ya kibinadamu ambayo imepakiwa katika meli hizo, ikiwemo vyakula, madawa, maziwa, pempa za watoto, maji, vitu muhimu vya binadamu kutumia. Wanasema kuwa tunaenda kuvunja mzingiro ambao Israeli imeizingira Gaza kwa ajili ya kupeleka mahitaji ya binadamu, kwa sababu wanasema ni kuwa serikali zetu zimeshindwa kuvunja au kuwajibika kwa hili swala. Safari kuanzia Barcelona ilikuwa inaungana na baadhi ya meli zingine ambazo zilikuwa zinatoka kule Italia, meli zilizokuwa zinatoka Cyprus na meli zilizokuwa zinatoka Ugiriki, lakini kukawa na meli ambazo zitatokea Tunisia. Hapo siku za nyuma kidogo, kama siku mbili, kuna meli ziliungana ambazo zilikuwa zinatokea pia Libya ambazo zinaungana na huu msafara kuelekea Gaza. Msafara huu ambao waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, anasema kuwa ni msafara wa kigaidi, yani umeshapewa jina la ugaidi, kuwa hawa ni magaidi, yani watu waliojikusanya kwa ajili ya kwenda kuzuia maafa ya kibinadamu wamepewa lebo ya ugaidi, na waziri wa ulinzi wa Israel anasema tunawaandalia magereza makubwa ambayo yatawaweka wote, tutawaweka ambapo hawatotoka. Ndio hicho anachokizungumza. Lakini msafara huu ulikuwa ni kama kutaka kuchonganisha kati ya serikali na raia, kwa sababu serikali zimeshindwa kuwajibika. Sasa uwajibikaji wa kiraia ambao unawajibika kwa hili ni unaleta ombwe kwa serikali kushindwa kuwajibika, kwa sababu ndani yake kuna raia wa nchi 44 ambao wataungana na au wameshaungana na msafara, wakiwemo mwanaharakati Thunberg ambaye mara mbili wametuma msafara wao kule na ukazuiliwa katika meli za flotilla. Meli ile ya Madleen ilikwenda na meli nyingine ilikwenda ambazo zote zilizuiliwa na Israel, lakini wakasema kuwa tutarudi tena. Sasa mara hii wanarudi kwa njia nyingine. Nimemsikia mbunge mmoja wa EU anasema kuwa wao hawafahamu lolote kuhusu msafara wa flotilla wala hawahusiki nao.
Na wala hawajawatuma wao. Unaweza kuelewa what the point is. Ukisikiliza haya maelezo utagundua kuwa kinachofanyika mara zote sio bahati mbaya, sio bahati mbaya. Uhisi kuwa mbona serikali fulani zinatetea na zinalinda, kwa sababu ukimsikiliza kauli yake anasema kuwa njia bora ya usambazaji wa misaada ndani ya Gaza tunaifahamu na tunairatibu na Israeli, njia salama. Njia salama ambayo anaizungumza ni njia ambayo inatumiwa na Israel na Marekani kupitia shirika la GHF ambalo zaidi ya Wapalestina 2,000 wamekwisha kuuawa toka mwezi wa tano katikati mpaka hivi, zaidi ya 2,000 wameuawa katika kwenda kuchukua misaada ambayo inaratibiwa na Israeli na Marekani. Misaada inayoratibiwa na Israel na Marekani. Wengi wameuawa kwenda kuchukua misaada, yani wanakwenda, idadi ya watu 2,000 si mchezo, ni watu wengi sana, 2,000 ambao wanakuwa wameuawa. Sasa hiyo ndio wanasema kuwa tuna idadi tunayo mashirika ambayo ni bora zaidi ya kutoa misaada kwa Gaza kuliko njia ya flotilla. Huyo mbunge anazungumza hayo. Kwa hiyo katika hili kuna vitu vya kujifunza sana, kuwa ulimwengu na raia wa ulimwengu wamesimama sehemu nyingine, serikali za ulimwengu zimesimama kwenye njia nyingine, kwa sababu chukua kitu kimoja tu kuwa msafara wa flotilla unaanzia kwenye nchi ya wazungu Ulaya, ndio unakoanzia, ukiwa umeratibiwa kwa kiwango kikubwa na wanaharakati wazungu, unaelekea kwenye nchi ya Kiarabu, lakini husikii wenye nchi au husikii wenye msiba wakishiriki kwenye hili. Sio, umeelewa kuwa msafara unaanzia Barcelona unakwenda Gaza. Hakuna tamko la nchi za Kiarabu zaidi ya kuonekana kuwa kuna Tunisia na Libya ndio wameunga mkono msafara huu ambao unakwenda kusaidia jamii ya Waarabu, lakini kiasi kikubwa cha msafara au kiasi kikubwa cha washiriki wa msafara huu wameungwa mkono na nchi ambazo hazitokani na nchi za Kiarabu, hazitokani na Waarabu. Wako wapi wenye msiba? Wamejificha wapi? Hawashiriki? Hawafanyi nini? Ukimya ukoje? Kwa nini hili linatokea? Sasa flotilla wameapa kuwa tutafika Gaza vyovyote itavyokuwa, iwe kwa mashambulizi, iwe kwa lolote, sisi tutafika. Wakitukamata watukamate wote, itavyokuwa la sisi tutaenda. Sasa taarifa ya uwepo wa shambulizi la droni ambayo baadhi za video zimetembea kwenye mitandao ya kijamii mmeziona kuwa inaonekana kama kulikuwa kuna shambulizi ambalo linatajwa kuwa liliwasilishwa na Israel. Drone ya Israel ilishambulia moja ya boti ya flotilla kule Tunisia, lakini mamlaka ya Tunisia ambayo ndio boti hizo ziko hapo zimetia nanga, ambazo zinatarajiwa kuondoka mnamo Jumatano kuelekea sasa Gaza, ambazo zitawasili kule katikati ya Septemba, wanasema kuwa hapakuwa na shambulizi isipokuwa ilikuwa ni mlipuko wa zile life jacket, yale majaketi ya usalama ndio iliyolipuka yakazua moto na hicho kilichoendelea. Sasa hatufahamu huu msafara utafika kwa kiwango gani. Je, utafika? Je, utazuiliwa? Je, Israeli itaachia? Je, Israeli itawakamata, itawaweka ndani? Je, ulimwengu utachukua hatua gani baada ya raia wao kushikiliwa? Kwa sababu wale waliokamatwa mara ya kwanza walirejeshwa kwenye nchi zao. Sasa mara hii Israel inasema kuwa itawazuilia na haitawarejesha kwenye nchi yao na watafungwa magerezani. Je, itaamsha ari ya ulimwengu? Je, itaamsha vurugu? Je, itathibitisha kile ambacho tunakiona na ulimwengu unakishuhudia kuwa serikali duniani zote zimeamua kunyamaza kimya kabisa, kuwa hawajali kuhusu lolote linalotokea kuhusu Palestina, hawajali kuhusu vifo, hawajali kuhusu chochote, hawajali isipokuwa wanaangalia nini Israeli anakitaka, nini Israeli anakitaka. Kwa hiyo nimetaka kuja kuzungumza na nyinyi kuwaambia kuwa msafara wa flotilla Sumud unaelekea Gaza, still bado unaendelea kuelekea, lakini ni msafara wa wageni ambao umesuswa na wenyeji. Wenyeji hasa wa maeneo hayo ni nchi zilizozunguka karibu, nchi za Kiarabu zilizozunguka hapo. Hakuna ushiriki wa namna yoyote wala usaidizi wa namna yoyote wa kuvunja mzingiro ambao hizo nchi za Kiarabu zimekuwa zikilalamika kwenye vyombo vya habari kuwa Israel inafanya mzingiro wa vyakula, Israel inazuia watu wa Gaza kufanya nini, lakini pale hatua zinachukuliwa inaonekana kuwa hakuna usaidizi, si wa Waarabu wala si